Haki! Haki sawa iende kwa nani? Jamani, haki sawa ziende kwa nani? Asiyependa haki. Ndugu zangu Wanangome, jina langu mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, sehemu moja inaitwa Ukiriguru, kijiji kinaitwa Ngudama. Mimi ndio nimezaliwa hapo miaka 55 iliyopita, na mimi nimesoma kipindi cha Nyerere na kipindi cha Mwinyi, na nataka niwaambie, wakati sisi tunasoma tulikuwa ukitoka nyumbani unapewa nauli, unachukua risti yako, ukifika shuleni kule unarudishiwa hela zile ambazo ulizitumia za baba yako, halafu na unapewa na hela za kurudia nyumbani. Daftari likiisha unapewa kule kule. Hakuna mzazi aliyechangishwa mchango, hakuna kilichofanyika ambacho ni cha ajabu. Sasa leo hii kwa nini haya mambo yote yanafanyika wakati tunasema kwamba Tanzania imeendelea na kwamba ukiwasikiliza CCM wanakuambia mapato yameongezeka kwa 20%, mapato yameongezeka kwa 50%, mapato hiyo asilimia ni mdudu gani? Mnamjua nyinyi hiyo asilimia? Ni mdudu gani huyo ambaye anaongezeka kila siku, halafu wakati huo huo watu wanalala na njaa, watu wana matatizo? Jamani, nataka niwaambie kwamba hii ndiyo katiba ya Chama cha Wananchi CUF. Hii ndiyo katiba ya Chama cha Wananchi CUF. Ina maneno hapa ambayo imeanza nayo, yanasema ajira, afya bora, elimu bora, makazi bora, chakula bora ni haki ya kila Mtanzania. Sasa hapa tunazungumzia habari ya haki ya kila Mtanzania. Mnanielewa ndugu zangu? Haki zipo za aina nyingi sana. Kuna haki ya kuishi. Sasa nianze na yale ambayo diwani wenu ambaye mimi naamini, hebu simama tena wakuone bwana. Jamani, hili ni jembe. Kama ni bahati Wanankome mnayo, bahati kama mnayo, mkimpoteza huyu bwana, msipompa kura, itakuwa haina maana kabisa katika maisha yenu. Huyu mtu anajielewa, huyu mtu anaelewa anachokizungumza, na kwamba mimi mkinipa urais, aliyoyatamka yote huyu yatatekelezwa kama alivyotamka yeye, bila kuuliza wala bila kufanya nini. Huyu bwana mpeni kura zote. Na niwaambie tu kitu kingine ambacho labda mlikuwa mmekisahau kidogo. Hapa kuna mgombea mmoja wa ubunge ambaye kwa lugha nyingine ni kwamba amepita bila kupingwa, si ndio? Sasa sheria za uchaguzi zinasema hivi, hata mgombea mmoja anapigiwa kura ya ndio na hapana. Sasa nyie, hebu nendeni kwenye sanduku la kura bila uoga kabisa, bila kusema kwamba eti hapa mgombea wa ubunge ni mmoja tu. Nendeni kule mkapige kura za hapana kwa Msukuma. Weka hapana tu kila unapokwenda, hapana, hapana, hapana. Mkiweka hapana nyingi, uchaguzi utarudiwa. Na niwaambie tu, wala msiwe na wasiwasi. Safari hii haki itatendeka. Wasipotenda haki, mimi nawaambia kwamba amani ni tunda la haki. Wasipoitenda haki, manake wanaifuta na amani. Hakuna amani bila haki, lazima haki itendeke. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu, nawaambia hivi, siku ya kupiga kura ikifika, nendeni hata kwenye boksi la huyo mbunge, kaweke kura ya hapana, hatutaki sisi huyu mtu, na msikose hata mtu mmoja kwenda kupiga kura, kwa sababu ndio nyenzo pekee ya kuondoa udhalimu, ya kurudisha haki ambazo mmezikosa. Asikose mtu kwenda kupiga kura. Tafadhali na waombeni ndugu zangu, na nawaomba mara nyingine, nawaomba na tena na tena. Swala la kususia kura ni ujinga, ni ujinga wa hali ya juu, kwa sababu ukisusa kupiga kura manake unamchagua mtu ambaye wewe humpendi. Msipoenda kupiga kura kwa mbunge kumkataa, manake mnamchagua huyo mbunge msiyemtaka aendelee kuwepo na nyewe muendelee kunyanyasika. Piga kura za hapana, halafu hakikisheni kwamba hizo kura za hapana Mnazilinda kweli kweli. Ndugu zangu, lindeni hizo kura. Naona kuna vijana wengi hapa hapo hapa wenye nguvu na afya zao, mtashindwa kulinda kura za watu wenu jamani? Hebu niambieni vijana mlioko hapa, au mko tu vijana, mambo yenu sio ya kivijana vijana, mtashindwa kulinda kura zenu? Mnataka mkanunuliwe nunuliwe na vitu vya ajabu ajabu, mshindwe kulinda kura zenu, muendelee kuhangaika? Hebu vijana acheni hizo bwana. Hebu vijana nyosha mikono kwanza juu niwaone. Vijana, hii nchi ni yenu. Taifa hili la leo leo, nyie ndio vijana ambao taifa hili ni lenu. Sasa hivi mnatakiwa nyie mchukue usukani kwa kufanya haya mambo yote. Hakikisheni kwamba vijana hamsusi, mnakwenda kupiga kura. Sasa nina mambo 11 au 12 ya kuzungumza au 13 hivi ambayo nataka niwaahidi leo, ambayo CCM hata mngeiba haleluya haiwezi kuwafanyia, kwa sababu nafasi ilishaipata na sasa hivi inayo, haina sababu ya kuahidi. Inatakiwa tu kutenda. Yaani ile swala la kusema kwamba mkinichagua mimi nitawajengea barabara ya lami, hapo ni miaka 60 na zaidi wapo. Sasa hivi wanakuja tena kuomba kwamba mkitupatia kura sisi tutahakikisha kwamba mtu anatibiwa kisukari bure, mtu anatibiwa kansa bure, mtu anatibiwa nini. Mlikuwa wapi? Hela tumewakabidhi zote, ardhi zote tumewakabidhi, hifadhi mpaka ya Rubondo tumewakabidhi. Badala ya shukrani kwamba tumewakabidhi mzisimamie vizuri, ndio mnaanza kuja kutuua Rubondo. Sasa nataka niwaambie na hilo la mauaji ya Rubondo. Gombo Samandito Gombo, huyu hapa aliyesimama hapa, akichaguliwa siku hiyo kwamba anaapishwa na hapa kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku hiyo hiyo natangaza kwamba askari yoyote atakayeua mtu kwa sababu ya kutetea hifadhi, na yeye atakipata cha moto. Haki itatendeka. Samaki hawezi kuzidi thamani ya mtu, au msitu hauwezi kuwa bora kuliko binadamu. Mungu alipoiumba dunia alisema kwamba amemuumba binadamu akavitawale vitu vyote vilivyo chini ya ardhi na vilivyo juu ya ardhi. Mungu ndio aliyosema hivyo. Vyote tumepewa tuvitumie sisi. Kwa hiyo Gombo Samandito Gombo akiapishwa, hakuna mtu atakayekufa hapo kwa sababu ameingia kwenye hifadhi. Kama ni kosa atakamatwa, sheria zitachukua mkondo wake na haki itafanyika. Lakini mtu akifa kwa sababu ya kuingia kwenye hifadhi mle, labda mimi hamjanipa urais, nataka niwaambie, labda hamjanipa urais, lakini kama mimi mtakuwa mmenipa urais halafu nisikie Rubondo kafa. Nimesikia juzi juzi hapa hata kule kwenye mapori ya Runzewe huko wapi sina nini na nini, kuna watu ambao ni wahifadhi wa misitu wameua watu. Hilo swala na mimi nimelisikia, na mimi nikasema kwamba hata huko kwenye hifadhi za misitu kwa Gombo Samandito ruksa kuchunga ng'ombe, ila hamtaruhusiwa kukata miti. Ila kuchunga ng'ombe, ng'ombe hajawahi kubeba shoka, mtachunga humo. Mbuzi hajawahi kubeba panga, mtachunga humo. Ndio maana ukienda Serengeti kuna nyumbu, kuna nyati, kuna twiga, kuna nini, kila siku wanakula, na wakati miti na miti ipo tu, wanaendelea kuishi. Kwani ng'ombe nao si ni wadudu wa porini tu? Sasa inawezekanaje mtu apigwe risasi eti tunalinda msitu, mtu anapigwa risasi? Haitatokea kwenye utawala wa Gombo, labda utawala wa mtu mwingine ambaye mtampa ninyi. Lakini mkinipa mimi hicho kitu, hesabuni kimekwisha, hamtakiona. Na kama mkikiona, huyo aliyefanya nampa salamu huko aliko sasa hivi. Kama inawezekana anafikiri hivyo mtu, mimi nikiapishwa, anafikiri swala la kwenda kumpiga mwananchi risasi, iwe kwenye hifadhi ya Serengeti, iwe ya Rubondo, iwe ya Ruaha, iwe ya Mikumi, iwe ya Selous, eti anachukua bunduki ambayo imenunuliwa kwa kodi zenu. Hiyo bunduki mmeinunua ninyi, anampiga mtu risasi. Labda nisiwe rais mimi. Nataka niwaambie ndugu zangu, labda nisiwe rais mimi, lakini mkinipa hiyo ridhaa, hamtaona mtu anapigwa risasi kwa sababu kaingia kwenye msitu. Vinginevyo kama hao wanafanya hivyo, na wenyewe kazi watakuwa hawana, na tutawashughulikia ipasavyo, na mali asili hiyo ni kwa ajili yetu na tutaitumia basi. Hata kama wao wanajidai kujua na nini na nini, tutaitumia basi, kwa sababu mali asili hiyo tumepewa sisi ili tusaidie sisi wa Tanzania.
Kwa hiyo niwahakikishie, mkinipa mimi uongozi, hakuna raia wa Tanzania atakayekufa kwenye hifadhi ya aina yoyote ile kwa bunduki ya serikali. Hakuna. Hiyo bunduki mmeinunua ninyi. Hawa maaskari mnaoona ninyi hapa mmewaajiri ninyi, kwa sababu hao mishahara wanalipwa ni kodi zenu. Wanatakiwa kuwatendea haki, na niwaambie tu, haki itatendeka. Haki haitendeki kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni chama tajiri. Na niwape tu siri moja, tena niwape siri ambayo ni nzuri kabisa, yawezekana wengine mnaijua. Chama cha Mapinduzi sasa hivi hakuna anayekitaka. Hata wafanyakazi wa umma ambao mnawasema polisi, mnawasema kina nani kina nani, hatujawauliza tu polepole, lakini mkiwaendea polepole, hata mwanao ambaye ni polisi ukamuuliza, eti hebu niambie CCM naitaka iwepo, atakwambia usimtaje, lakini ila CCM ni mbaya mno. Wote hao watasema hivyo hivyo, hakuna ambaye atasema kitu kingine. Msifikiri wafanyakazi wa umma wanaipenda CCM, kwa sababu CCM yenyewe ndani yao hawapendani. Si wanasema Msukuma huyu hapa ni mbunge hapa na ni msemaji mzuri sana bungeni, na yeye huwa anafika mahali anasema kabisa wizi umekithiri, marushwa rushwa yenu haya, manini manini haya. Akiwa bungeni, Msukuma ni mmoja wa watu ambao ni mabingwa wa kusema. Hata mimi namjua yule ni bingwa wa kusema, kukemea kemea ufisadi na nini, lakini unashangaa unapokuja kwake sasa. Sasa unakemea kule tu kwenye mjengo, huku kwako barabara zote watu wana mafua. Sasa wewe ukienda kwa wenzio unapita pita vizuri kwenye barabara za lami na nini, ukifika kwako, kwa sababu tu yeye ana V8, kwa sababu tu yeye bima ya afya alionayo anaweza kwenda kutibiwa nchi yoyote duniani. Lakini ninyi ndugu zangu, mkiugua si mnakutana kwenye ile zahanati ambayo mnasema kwamba madirisha yenyewe watu wanaingia wanaiba, haina hata dawa, hata kapanda na hakuna. Lakini yeye akiugua yule hamumuoni hapa. Nani anakataa hilo swala? Akiugua mbunge wenu hapa ambaye anawaambia msiwachague wapinzani, na sasa hivi sio wamechagua hila gani wameifanya mpaka wapinzani hawakugombea hapa. Tunajua tu siri walioifanya. Walichokifanya hicho, wanataka muendelee kula vumbi, wanataka muendelee kuuawa kule, wanataka muendelee kukosa maeneo kwa ajili ya shughuli za umma. Mwenyekiti nani hapa, diwani mtarajiwa hapa amezungumza habari ya maeneo kwamba sijui anapewa nani, anafanyikaje. Ndugu zangu niwaambie, mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Halmashauri kama hii ya Geita vijijini, nimewahi kuongoza halmashauri kama hii. Sasa mimi najua maana ya yote aliyoyasema huyu diwani. Mimi napenda tu wewe unasimama na kuona tena kwa mara nyingine, wakukumbuke kabisa. Mpeni huyu. Niwaambie hivi, ardhi ya Tanzania ni mali ya umma ambayo kakabidhiwa rais aisimamie kwa niaba ya wananchi. Na yeye rais, ardhi siyo yake. Ardhi ni mali yetu sisi umma. Yeye kapewa tu mamlaka ya kuhakikisha ardhi hiyo inawanufaisha wenye ardhi wenyewe. Lakini sasa hivi mnayoyaona ni kwamba Chama cha Mapinduzi mamlaka hayo kimepewa, sasa ndio kiko bize kuuza hiyo ardhi. Si mmesikia mambo yalivyo kule Loliondo kule, wameuziwa Waarabu, Wamasai wakapigwa dafrau wahame. Lakini mambo hayo hayo yanafanyika mpaka hata huku kwetu. Misitu yote ya Tanzania iko chini ya mikataba ya Waarabu yote, mpaka huo ulioisha kutoka Geita kwenda Katoro, ule msitu si umeisha ule. Lakini ukiingia mle sasa hivi watu wa misitu wale wana bunduki haraka haraka, wanataka kukupiga risasi. Halafu wameacha miti imeisha, wao wamekata mkaa, hawa watu wa maliasili ambao wanalinda misitu. Halafu sasa hivi baada ya miti kuisha ndo wanabeba bunduki kwenda kupiga watu risasi. Sio kwenye utawala wa Gombo Samandito, hiyo haiwezi kutokea. Nataka niwathibitishie na kuhakikishia hivyo vitu, labda sio Gombo Samandito huyu anayezungumza hapa leo, hamwezi kuviona hivyo vitu. Hakuna unyanyasaji utakayotokea chini ya utawala wa Gombo Samandito. Kwa hiyo ardhi ni mali ya umma.
Ardhi yoyote mtakayoitaka nie kwa matumizi ya umma, mtumeni diwani yenu aende halmashauri, na akilisema hilo, mimi nimekuwa mkurugenzi, nimewambia mkurugenzi hauruhusi kukataa. Kama nyie wananchi mmesema hapa tunataka soko la wananchi, mkasema nyie wananchi hapa tunataka shule, msijali eneo hilo ni la nani, msijali hilo eneo ni la nani, ili mradi yawe matumizi ya umma, sio matumizi ya mtu binafsi. Yakiwa ni matumizi ya umma, kaeni na diwani wenu amesema mikutano itakuwa mingi, ataitisha mkutano pale. Wewe nenda kwa mkurugenzi kamwambie tunataka kujenga shule hapa, na wala usibabaike. Nakwambia hayo, mimi nimekuwa mkurugenzi. Halafu taaluma yangu mimi nimesoma mambo ya ardhi kuanzia chuo kikuu, digrii ya kwanza na digrii ya pili na diploma ya tatu na makozi mengine mengine yote. Nimesoma mambo ya ardhi tu na mazingira, nimesoma hayo tu. Kwa hiyo nakwambia kwamba wananchi mkisema kwamba hapa tunataka iwe stendi, msijali eneo ni la nani. Mkurugenzi atalipa fidia. Mkurugenzi atalipa fidia, niwaambie, hakuna ardhi ya mtu itakayochukuliwa bila kulipa fidia. Mimi kama mkurugenzi mstaafu nimekuwa nikilipa hizo fidia, najua hizo sheria. Kwa hiyo hamwezi kunyanyasika kwenye matumizi ya umma eti kwa sababu kuna mwamba mmoja yeye anasema kwamba hapa hamna kugusa. Tumefanya. Hakuna mwamba mbele ya haki, hakuna mwamba mbele ya sheria. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele mkijua kwamba mali asili zenu zitawanufaisha ninyi wenyewe chini ya utawala wa Gombo Samandito Gombo, mkimpa ridhaa siku ya tarehe 29 Oktoba. Tanzania hii ndugu zangu ni tajiri mno. Tanzania ni tajiri mno kwa maana ya mali asili, lakini kinachotusumbua Tanzania mpaka mali asili yetu isitusaidie ni ufisadi na wizi na rushwa ambao Chama cha Mapinduzi kinao. Na Chama cha Mapinduzi sisi tunathibitisha kwamba kina wizi wa uliokithiri kwa sababu ya maneno yao wao wenyewe. Hatujawafundia kusema, hata huyu Msukuma anasemaga na yeye mwenyewe bungeni mle, huu wizi hatuwezi sisi, anasema mwenyewe mwana CCM kwamba ripoti ya CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, kasema wizi huu. Msukuma mwenye muulizeni, si yuko hapa, hatumteti. Wao ndo wanaosema pesa zinaibiwa, halafu wamaliza kuambizana hivyo, wanarudi tena kuja kuendelea kukaa kutuibia pesa. Wakataeni CCM. Hamkataliwi nyinyi kupiga kura ya kumuondoa CCM. Hata sisi tulioko hapa tunaomba kura zenu leo, ikifika muda mkatuona kwamba mmetupatia serikali halafu hatufanyi kazi vizuri, tuondoeni. Kwani mmeambiwa na nani kutung'ang'ania? Hivi vitu vyote hivi hapa, si anaweza kuwa yoyote rais hapa? Anaweza kuwa mbunge yoyote hapa? Kwani nchi hapa nani mwenye hatimiliki ya nchi? Hatimiliki ya nchi iko kwa wananchi wenyewe. Na mpaka katiba yenyewe inasema kwamba mamlaka, kila mwenye mamlaka anapata mamlaka hayo kutoka kwa wananchi. Ndio katiba inavyosema. Sasa ninyi ndio mna mamlaka kuliko rais. Wala msijidanganye mkasema kwamba labda rais ana mamlaka kuliko ninyi. Hapana. Ninyi mnao uwezo wa kusema rais kaa, rais ondoka. Ninyi katiba inalo hilo neno, inasema ni katiba, sio Gombo Samandito. Na ninyi ruhusa hiyo sasa hivi ndio wakati wake. Kama Chama cha Mapinduzi mnaona kwamba kinawapa kero, sasa ndio wakati wa kusema Chama cha Mapinduzi na rais wake na nani, kwa heri mwalimu, ondokeni, tumeshawapindua pindua na nyie kama mlivyo Chama cha Mapinduzi, pindukeni huko, mporomoke huko makorongoni huko, halafu sisi tutende haki hapa, tupate haki yetu hapa vizuri. Sasa niwaambie tu, sisi kama CUF mmeshagusiwa hapa, lakini nirudie tena, afya itakuwa bure kwa kila mtu, hakuna atakayelipishwa pesa yoyote kwenye afya. Elimu itakuwa ni bure na hakuna mchango wowote wa darasa wala dawati wala mzazi kuambiwa achangie mwalimu afanye nini na nini. Hiyo yaani, mkinipa kura naanza kuipiga marufuku leo, lakini siku hiyo nitafanya kukamilisha tu, nikimaliza kwa hapa nasema marufuku michango yote. Unajua hata hii michango imerudi juzi juzi tu baada ya Magufuli kufariki, lakini ilikuwa imeshaondoka wakati wa Magufuli. Wamekuja wajanja fulani kwenye Chama cha Mapinduzi, wanabakabaka Chama cha Mapinduzi huko, ndio sasa wanaanza kuyaleta haya mambo hapa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kilichokuwa kimefutwa kimefutwa, hicho hakiwezi kuwepo tena. Kwa hiyo michango mashuleni, michango sio hospitalini, Sijui michango ya kujenga, sijui jengo la nini, sijui la polisi. Hapana. Hawa polisi tutawajengea nyumba zao, tutawajengea vituo vya polisi. Jamani, pesa ipo nyingi, inawatosha. Hawa ni wachache tu, polisi wako kama 6,000 tu Tanzania nzima. Watajengewa nyumba, kila mmoja atatoka na kofia yake, anapiga na sauti yake na nyota zake nyingi, anatoka kwenye nyumba tuliyomjengea sisi kama. Alafu anakwenda kufanya kazi yake vizuri kabisa bila wasiwasi. Hawawezi kukaa na hii. Unajua hawa polisi na wafanyakazi wengi wa serikali wanalipwa pesa kidogo sana. Sisi tutasema ili wasiwe na hasira, kwa sababu mtu anayekaa na bunduki kwa kweli ukimchokoza ka hasira kakija kakichaa fulani, anaweza akaitumia bunduki yake. Lakini shida hizo ni kwa sababu malipo yao na maslahi yao ni madogo. Tuwaongezee maslahi ili hata kama ni bunduki yake anayo, anasubiri mpaka panapolazimika kuitumia. Kashiba yule anapeleka mtoto wake shule bure, yeye mwenyewe anakaa nyumba ambayo imeshajengwa na serikali, mshahara wake uko vizuri, kikokotoo nimeshakiondoa, hakati tena, analipwa vizuri. Yaani sasa polisi atakuja kuwanyanyasa nyinyi, anawanyanyasa kwa sababu gani? Kashiba ana raha yake kule. Si mambo yote yatakuwa mazuri. Mimi nitaboresha maisha yao, hawatafanya hicho. Ila askari yoyote awai haruhusiwi kumuua raia kwa sababu ya mali asili ambayo raia huyo ndio mmiliki wa asili ya jambo lile. Nimalizie tu kwa kusema kwamba CUF ikiingia madarakani, wazee wote watalipwa posho kila mwezi. Wewe mama wewe utalipwa posho kila mwezi. Mimi nikimaliza kuapa hilo nalitangaza pale pale kwamba wote wazee wa miaka 60 na kuendelea mnalipwa pale pale, siku hiyo hiyo inaanza. Jamani, msipige, msinione hivi na nasema haya maneno mkafikiri kwamba labda nakosea. Mimi ndio Gombo Samandito, Msukuma niliyenyoka, sipindishi mimi. Nawaambia hapa, nawaambia mambo ya kweli ambayo mtayatenda dakika moja tu mkinipa kura mimi. Nipeni kura myaone haya. Na nisipoyatenda niondoeni. Mimi niko tayari hata kukaa ofisini siku mbili ya tatu mkaniondoa. Niko tayari kabisa. Lakini nawahakikishia hayo mambo yatafanyika haraka sana. Katiba mpya. Lazima mimi nikimaliza kuapa tutengeneze katiba mpya ili haki zetu tuziweke vizuri. Sasa hivi haki zinakanyagwa kanyagwa kwa sababu katiba hatuna. Nimemaliza kuapa tu mimi pale pale naunda na tume ya kurekebisha, ya kutengeneza katiba siku hiyo hiyo. Mimi sisubiri. Kwa sababu haya mambo yanamalizwa kwa mdomo, hayahitaji hata pesa. Kusema nafuta kikokotoo, kusema tuanze katiba, kusema wafanyakazi vijana wote waajiriwe wenye vyeti vyao wakafundisha shuleni mahospitalini, kunataka hela shilingi ngapi? Si ni mdomo tu. Mdomo wa yes ni huu hapa, mimi ninao. Sinasema tu kwamba bwana sasa watu wote wenye vyeti vyao ajiri. Nasema tu sasa hivi kuanzia leo hospitalini ni bure. Na niwaambie hela ziko nyingi mno, Mungu wangu, ni nyingi mno. Ila sasa wizi nao ni mkubwa mno. Mimi nitashughulika na mafisadi na wizi huo ambao ni wa CCM. Nendeni tarehe 29 mkaiondoe CCM, na pale ambapo CCM ina mgombea wa CCM peke yake, msiache kwenda kupiga kura. Nendeni mkapiga kura za hapana, uchaguzi utarudiwa, na mzipige nyingi kabisa za hapana, na mzilinde. Vijana ninyi msio vijana tu wa kukaa hapa mnashangilia Yanga na Simba. Shangilieni Yanga na Simba, lakini mjue kwamba kuna kulinda na kura. Muhakikishe kwamba mmepiga kura za hapana kwa wale ambao ni wagombea wa CCM ambao hawana wapinzani. Kapigeni kura za hapana, uchaguzi utarudiwa, haki ipo tu. Msifikiri mnasema kwamba hawa maaskari sijui wanasaidia CCM wanafanya fanya nini na nini na nini, ni kwa sababu wanatafuta ugali wao. Lakini mkiwahakikishia ugali wao, hawa maaskari ni watu wema mno, watatenda haki inayotakiwa. Mjue kwamba majeshi yanafanya kazi kwa amri, kwamba fanya hivi, yeye ndio kiapo chake, anafanya alivyoambiwa. Sasa hao wanaosema fanya hivi, si tuwaondoe sasa, ile fanya hivi iishe, watende haki na wenyewe wale vizuri, hamna kikotoo, hakuna nini, nyumba wanazo, akistaafu anastaafu vizuri. Tuwaondoe wale wanaoamrisha polisi kutenda dhambi. Polisi hawa hawatendi dhambi kwa matakwa yao. Nani ambaye hapa ana ndugu yake askari? Ninyi hapa anyoshe tu mkono. Nani mwenye ndugu yake askari hapa? Popote pale Tanzania anapofanya kazi, hakuna hata mwenye ndugu yake askari hapa. Wewe una ndugu yako askari, nenda kamuulize pole pole, umwambie hivi, kwa mwezi huo mnakata pesa za kuzikana shilingi ngapi?
Kwa mwezi huo mnakata sijui pesa za nini na nini shilingi ngapi? Atakwambia, atasema kwa kweli tunaonewa, ila sasa hatuna la kusema. Kwa hiyo sasa basi, hebu nendeni tukawatetee na hata wa polisi wetu. Nichagueni mimi ili tubadilishe zile amri wanazopewa za ajabu ajabu, tuwape amri nzuri, watekeleze katiba. Ni watu safi hawa, hawana maneno. Mimi niwashukuru sana na waombeni kura zenu zote za ndio, mnipigie mimi Gombo Samandito Gombo, kijana wenu na diwani wenu mpigie. Lakini mbunge Wanzera anayewaachia vumbi la mabarabara ambao sisi tunakuja tukatengeneza tuyajenge kwa lami, kampigieni kura za hapana, zinaruhusiwa ziwe nyingi. Kila wakihesabu wanataka kuweka ndio huku inagoma, hapana, hapana, hii ndio hapana, inakwenda kwenye hapana, mwisho kwenye hapana zinajaa nyingi. Ambia mzee, tunarudi bwana kwenye uchaguzi bwana. Sasa tukirudi kwenye uchaguzi tunaweza tukampandisha huyu bwana. Ameongea maneno mazuri sana, tukamwambia sasa bwana, wewe sasa hapo ustahili, hebu panda hapo juu. Hatutaki vumbi, hatutaki nguzo za umeme zilizolala chini. Mkumbuke kwamba hata umeme sisi tutatoa bure. Nguzo za umeme zitakuja mpaka nyumbani kwako na utaingizwa umeme bure. Hakuna cha 300,000 wala 27,000 iliyotangazwa. Sisi umeme wote tutaifikisha mpaka nyumbani kwako. Wewe utakachofanya ukinunua umeme ndio utakata kapesa kidogo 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 kabisa mpaka utakapomaliza kulipia. Lakini TANESCO na wahakikishia mimi nikimaliza kutangazwa kuwa rais, watakuwa wanazikimbilia nyumba zenu, wakiona nyumba imemaliza kujengwa wanaikimbilia kuja kuiwekea umeme. Mimi hilo nawaambia, siwatanii, naombeni mnipe. Mimi nina uchungu na nchi hii, na uchungu na nchi hii, nipeni hizo kura, msiache kunipa hizo kura. Pigieni kura wapinzani. CCM ni kipofu, imechoka, haina cha kuwafanyia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana sana kwa usikivu wenu. Asanteni sana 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 sana.